Alafu uko na 9 o'clock meeting na the Boda Boda Association. Walikuwa na a few complaints wanataka kuzi air.
Hiyo sidhani kama itawezekana leo. Hawa watu wanakuanga na mambo mengi sana. No, what you do ni au tutanunulia tu reflectors, alafu wapige picha moja mbili tatu hapo. And then tafuta mkubwa wao mpatie 10,000. Wakiniuliza mwambie nimeenda kuona mama hospitali. Ah, mwambie mama mheshimiwa ni mgonjwa.
Your mom is sick?
Ah, not really, ni pressure tu imepanda but hiyo atakuwa tu sawa.
Oh, so ni cancel mpaka ile meeting ya wale financiers?
Eh, hapana. Nitakuwa nimefika by that time. Hawa hata nikichelewa, make sure nimewapata just by time. Unaona? Always break our rules for meeting that bring money. Unasikia?
Okay, sawa.
Okay.
Good morning my husband.
Wewe ni nini? Ni bana? Eh? Mzuri.
Unaweza niongeleshea jirani wako wa kando hapo? Nilimgongea jana saa 9 hakufungua na nilikuwa nataka nisaidie pani ya kupiga chapati.
Wewe. Unabishia jirani mlango saa 9 usiku. Kichwa chako ni mzuri?
Mama yako alisema ukiamka unafaa upate viazi, nishaandaa mandazi, alafu nilikuwa nataka hiyo pani at least ukiamka hivi upate chapati nne.
Lakini breakfast ni kitu kufanya unabishia jirani mlango saa 9 usiku. Eh? Unataka kunikosanisha na jirani wangu, si ndio?
Pole my husband, sitakuwa nawabishia mchana, nitakuwa nawabishia jioni ndio nipige chapati na at least kama sasa unapata kama chapati nne kwa meza.
Sawa.
Hata hivyo nimekuwekea maji ya kuoga kwa bafu.
Mildred. Haukuambuka kuna hot shower?
Sisi wasichana wa Western kimila yetu haituruhusu kuoga watu shower. Tunakuchemshia maji alafu unaenda unaoga.
Haya, sawa, nimesikia. Mimi hata nimechoka na niko na haraka nafaa kwenda kazi. Hii breakfast itakula, sawa?
Ah, nilijua uko na haraka mume wangu, nimekuandalia hapa breakfast utakulia kwa jam. Alafu lunch nitakupigia smart.
Sawa, sawa.
Naweza kusindikiza?
Hapana.
Nikuhug.
Ah.
Pau mwite Paulo anadai kuwa leader mbaya, lakini bila Gen Z historia haiwezi, so siri ni kudate Benta.
Mam, unaendeleaje?
Mimi bado ni mgonjwa. Umeamua kunitesa wewe. Utaki kusikia maneno yangu, sasa umenileta nikafika mpaka hapa hospitali. Mwili bado nauma mimi juu yako.
Hapana mami, pole.
Mimi hapana sikia mzuri.
Pole mam. Benta ni msichana mzuri mam.
We tena bado nakuja hapa tupenda ni msichana mzuri. Unataka kuniongeza tena ugonjwa na mimi naanza kupona.
Hata Benta ako worried sana, ameshinda akikuombea usiku yote. Hata nimetoka akilia akiniambia nikifika tu nimwambie venye unaendelea.
Sitaki maneno ya Benta. Hata wewe serikali imeshindwa na majenzi, wewe utaweza? Eh? Utaweza? Eh. Unaniletea majenzi alafu nakuja kunileta hapa hospitali.
Sio hivyo mami.
Mwili inaniuma juu yako. Sitaki maneno yako.
Okay mam, hata nurse ametoka kuniambia unaendelea vizuri na atakutoa nje.
Nasi ni mwili yangu wewe, mimi nakwambia nini? Sikia vile mimi nakwambia. Sitaki maneno yako. Enda na Benta yako huko. Nafikiri kulala hapa ni rahisi. He. Ama unataka nilie?
Hapana mam, usifanye hivyo.
Kwa nini naita mama na wewe hapana sikia maneno yangu?
Nitasikia maneno yako mami.
Utasikia siku gani?
Nitasikia kuanzia leo, nitasikia mama.
Usijaribu kuleta Benta hapa. Hiyo sitatoka hapa kwa hospitali. Umenisikia?
Nimekusikia mama. So hata nilikuwa nimebook Climax Uende nyumbani na Mildred.
Nyumbani wapi?
Shago.
Kusaleta mimi hapa mpatia mimi ugonjwa tena nataka kupeleka mimi nyumbani. Ati umeambiwa mimi naanza kupona. Mimi ndio najua mwili yangu ama wewe? Sitoki hapa.
Sama.
Hello.
Babe, kwani uko?
Si niko kwa bed bado.
Bado unalala? Ni 12. Kwani hujaingia WhatsApp?
Ah, 12 ishafika. Sijaingia WhatsApp. Kwani kuna nini WhatsApp?
Eh, niko class.
Good for you. Si uko na ID yangu nisainie tu.
Ni sawa Kamum, lakini siko sure kama itakusaidia na marks sana.
What? Yaani Daphne kuna katu unachoose kuniambia sahi?
Nilikutumia text WhatsApp, but usijali, imagine nimekushikia seat hapa kando yangu.
Hapana babe, siwezi kaa na wewe. Na niekee seat karibu na Mzee Bright, please. Hausel? Hausel? Hausel, umenionea nguo zangu?
Ni mimi unaita?
Ah, umenionea nguo zangu?
Eh, nguo nilianika zote.
Seriously? Niko na class hii nafaa kwenda shule. Unataka nivae nini?
Na kwanza mbona unavaa makamba kamba mingi kwanza zote ni za red?
Sitaki maswali, nataka uniexplainie nafaa kutoa wapi nguo za kwenda shule sahi.
Mimi nilikuja kwa room yako ulikuwa umelala nikashuma utoki. Nguo ilikuwa imetapatapa kila room nzima nikajua gani ni safi gani ni chafu. Nilisanya zote. Kwa hiyo nyumba safi mimi siwezi acha nifanye kazi nusu nusu ati nguo chafu. Na kwanza madam, unaweza jua mzee wetu wa boda?
Story ya mzee wa boda imetoka wapi? Ama yeye ndio anafaa nipeleke class?
Hapana, kuna chakula nataka kumpelekea apelekee mzee.
Mzee? Kwani alikwambia umpelekee chakula?
Eh. Hapana, lakini si alitoka na njaa.
Babe, nakuja kidogo tu, aki nakupigia nakuja. Na wewe, my bedroom is a no go zone. Hata hufai kunusia huko. Umesikia? Behave yourself.
Sawa, madam advisor. Maamuzi yako, matokeo ya kesho. Amua vyema upate mema.
Wewe umesema uko na followers wangapi?
Followers sasa hivi nikiangalia wamefika 798. 798 people.
Ati 790 na uko na followers wangapi?
Mkubwa sasa nimefika 500.
Sasa 500 ukiongeza 798 hiyo ni ngapi?
For a start, we are
Tunatafuta kura milioni 2, wewe unasema uko na followers 500 na wewe 798. Hii ni mambo gani?
Nini? Unagombeza kura? Unagombeza kura? Woza, woza, woza. Woza.
Yes,
Inakuwaje? Siku zombo tote. Huko chini wananilamba tofu, eh? Hiyo Inawika aje?
Ground ni wewe. Ground ni wewe.
Wanabanja wote?
Wewe ukikanyaga ni earthquake.
Eti wanabanja wote?
Wanabanja wakinjaba.
Nimependa hiyo. Sasa nani ndio wa reels?
Wa Reels ni huyu.
Oh, wewe unatengeneza reels?
Yes, sir.
Oh, na TikTok?
TikTok nayo niko.
Iko? Naingia live lini? Naingia live lini?
Live tumeschedule saa 2 usiku, unajua hapo ndo Gen Z wakiwa
Hiyo ndio saa yao. Wanakungoja. Nimependa hiyo. Nimependa that's you are doing well. You are doing well. You are doing well.
Actually, mkubwa, we have worked on a new project. Sasa yuko kwa pahali inaitwa Grok.
Grok?
Yes.
Nishaingia huko.
Wewe ndo chairman huko. Hata
No, I like you. I already like you. Wewe nimeona unapenda kazi. I know. Yes, sasa mnaweza rudi kwa meza. Msukume, msukume, msukume.
Inaenda,
Msukume, nataka ground ni mimi tu, si ndio?
Ground ni wewe.
Sasa, haya.
Na mkubwa. Ile mambo ya budget.
Hiyo budget, endeni tu kwa meza yetu wapata huko.
Iko sawa.
Hiyo sio wasumbua. Budget ni kitu kidogo sana. Tulia, tulia. Woza, woza. Ya, longo tof. Unajua ukianza kutumia pesa saa hii, by the time election inafika hauna kitu. Jamaa alisha kumaliza yote. So hii uongo unaanza kwa ofisi. Unapiga rehearsals hapo kwa ofisi. Na ukifika huko nje content inakimbia tu.
Paul, hebu niulize, yani leo ndio wamekuserve breakfast.
Unajua ni miaka yangu I'm too old to nini kutafutiwa bibi. And besides, I already have Benta. Mimi kama sio Gen Z sioi.
Na huyo ushago hakuwa Gen Z pia.
Hakuna Gen Z mwenye kushago. My friend, Gen Z wanaishia hapa Westlands, wanaishia Roysambu, wanaishia Kitengela na Ruiru. Kutoka hapo nyinyi ni just youths.
Acha nikwambie, unajua Benta angekuwa dem poa sana kama ungekuwa na ambitions za kuwa mheshimiwa. Lakini Paul, unajua dem sio of material. Afadhali uchukue mwenye amekuserve breakfast huyo.
Ndio nianguke kura. Ha?
Afadhali nikose breakfast lakini ningeenda ndani ya serikali. Hmm? And acha nikwambie kitu moja. Hii maneno ya nini matchmaking hiyo niachie mimi. Eh? Mimi unajua ule dem mwenye mimi nataka na nishampata. Saizi kitu yenye inanisumbua ni venye nita convince Mathe aingie hiyo basi aende ushago.
Na siwaambie Benta aende hostel, alafu Mathe na huyu dem mwenye ametoka Ocha wakikuja wakishaenda Benta anaweza rudi.
Hapo Benta atajua nimemsacrifice for the sake of Mathe. Mathe na yeye akisikia atainiingia basi anarudi home anaweza nilaani. Nakwambia kwa ile nyumba ni sarakasi na kisirani tupu.
Hey, Paul, mimi nimejaribu njia zote kukusaidia. I have tried my level best. Sasa mahali imefikia hapa mimi siwezi kusaidia. Sijui chenye utafanya. Kitu unafaa ujue ni watu wakigundua hamuelewani na mama yako, ujue hizo ni kura zimepotea.
The same way Gen Z wakijua nimeacha mmoja wao, hizo ni kura zao zimepotea. Huyu.
Nakwambia last week tumefanya vitu imekuwa ngumu hadi natamani niende sherehe nitoe tu hiyo stress, lakini hakuna pesa.
Na kwanza haijaisha.
Why is everyone looking at me? Kwani kuna mahali na trend?
Hai? But rumors ni mambo yako ni ya kidosi. Alafu anaangalia dress code ya the first lady.
Unajua, I know how to dress. I was just experimenting.
Usiji explain. Betha, how is Angel?
Ah, nilimwacha kwa studio ya Dylan. Unajua sikuwa nataka apatane na ule mshosho.
Young lady. Ni mother-in-law wako unaita mshosho.
Yeah, ni mshosho. Anyway, tuongelele kitu ingine.
Haya, tuongelele hiyo kati imeisha.
Ah, unajua hata sikuwa nimesoma. Like, hata sitaki kufikiria kuhusu hiyo cut.
Okay. Babe, wewe masomo na mapenzi haiwezi kaa kichwa moja. Masomo ikiingililia huku inatokea huko, na mapenzi ikiingia masomo haiwezi baki.
Unajua, nilikuwa na consider to have an amicable separation with my academics.
Seriously,
Yeah, I mean, I want to focus on my modeling career. Also, nataka kuwa reality TV star. I mean, I'm just 20. Sifai kuwa nafikiria, oh, Paul anataka kuwa governor, oh, mshosho, oh, mshosho amekuja na house help.
alikuja na house help.
Eh, alikuja na house help. I mean, ni mcool, but ako a little bit creepy.
Yo, okay, tangu lini mother-in-law akaletea son wake mwenye hajaoa house help?
Makes sense.
Bosi, pole imetake longer than expected, but I promise nimefanya kazi poa sana.
Keti. Jake, uko na miaka ngapi?
Bosi, sasa najua utaanza kusema oh, sijui uanze ucontrast age alafu watu wetu. Enzi zenu walikuwa na work ethic, but in my defense, nilikuwa nataka kufanya kazi poa ndo nisikuangushe, unacheki?
Hapana, kuna perspective nataka kutoka kwako.
Naingia 22 next month.
Oh, nice.
Mm.
Just the perfect man I was looking for. So, asking for a friend. Hmm? Uko na girlfriend your age na unataka kumfukuza, utafanya nini?
Okay. By any chance, friend ni wewe?
Kitu kama hiyo.
Okay.
Okay, hii ni private and confidential.
Okay.
The reason why nilichukua safara kama wewe kuja kufanya kazi kwa ofisi yangu ni sababu nilikuwa nataka kujua more about masafara venye wana behave, venye wana relate. Hmm? Na unajua hii ni confidential.
Okay. Mhm.
So
Ulikuwa unataka kujua kuhusu siasa ama mapenzi?
nataka focus. Focus na usikie.
Okay, sawa basi.
Sawa sawa?
Sawa.
Mapenzi ikiwa sawa, siasa pia inajialign hivyo hivyo. Sawa?
Oh, okay. So unaweza nipatia like some data to work with, like a picture hivi. Actually, unajua niko na gift fulani. Nikiona mtu hivi, najua karakta yake.
Are you sure?
Mm. Patia simu uone.
Ngoja kidogo.
Aha, okay. Nice, nice. Aha, head wrap, leso, jewelry, flowy dress. Boss, by any chance anasikizanga ya Arbantone?
Sana sana.
Okay. And is she spiritual but aendangi church? Like haamini religion but ana believe God yuko?
Haya, ulijuaje?
Bosi nakwambia, hey, ni kama umeangukia Afrika. That's a tricky one. Hiyo ni ngumu, but usijali, I know what you're going to do. Usijali, but itabidi imeumiza mfuko kidogo.
Yes?
Hello sir, here is your delivery from a lady called Mildred.
Admitted.
Hey, boss, kuna kitu sielewi.
Mzee, na leo kurada. Unanukia vizuri ajabu. Harufu zina change after intervals za 30 minutes.
Bwana, sinakwambia hata asubuhi kila siku siku hizi ni mandazi, pancakes, curry hadi asubuhi. Curry tangu lini curry asubuhi?
Sana Mwesha amegeuza ofisi hoteli.
Ni kama Mwesha ameoa.
Mwesha ameoa.
Mwesha ameoa.
Ameoa.
Focus, guys. We'll be needing contacts for the single Gen Zs in JKUAT, okay? Anyone? So.
So unaonaje hiyo idea?
Ah, hiyo iko sawa.
Ni kali.
Hiyo iko sawa hiyo.
Yes, ndio.
Hiyo nimeipenda. Hiyo nimeipenda.
Yeah.
But uko sure ita work?
Ita work. Boss, sisi mimi ndo nakwambia, mimi ndo Gen Z, si ndio? It's going to work, bana.
Ah, nice, nice.
Nice,
Hiyo nimeipenda.
Nice.
Sasa fanya hivi, wewe rudi kazi, wacha tu nipitie hii file alafu I will communicate.
Sure.
I will communicate.
Sure.
Ah, sure. I will communicate.
Sure. Yeah. So, lakini boss, just siko ubaya.
Yes.
So you know I respect you, si ndio?
Yeah.
Now that uko na mtu anakuletea lunch, eh? Instead umrushe nje, simrushie namba yangu.
Hapana, hapana. Hiyo iko sawa. You just go, nitakucommunicate, nitakwambia.
Oh, okay.
Si ndio?
Sure.
Sawa.
Sure. Sure. Yeah.
Taongea.
Yeah, sure. Yeah.
Hey, mambo kama pole nilitoka kama hujaamka, hope uko poa.
Siko poa. Aki nimerealize I'm in an abusive relationship.
Ile episode ya jana ushai build imekuwa mpaka crime scene.
Simaanishi hivyo, it's me and my academics. Ikiendelea hivi, mi naona tuta break up.
Oh, then it's good nimekupata the right state of mind. I was thinking you might want to take some time off. I mean, go for a vacation. The last few days have been hectic for you and all this drama. So I was thinking if you can go to Malindi for 4 days just to unwind, and maybe you can consider this as an apology for my mother's fiasco yesterday.
Oh, babe. Kumbe you're thinking such sweet thoughts about me. So ni drop kila kitu next week.
Yeah, actually, na book ticket zako leo, actually saa hii, uende upack vitu zako, you travel. Because honestly, babe, let me just be honest, I won't be at the right state of mind nikijua you are not at peace with me.
Oh, thank you. Babes, guess what? Naenda Malindi. Ni nini?
By the time unashuka hiyo ndege, utakuwa ex-girlfriend. You trust me, mademu wa Western hawasleki. Utaka tu hivi kidogo ako na watoto wangapi? 6. Wote wanafanana shosho yao na babu yao mwenda zake.
Lakini babe, hauoni history ya Malindi inakaa red flag ish? But anyway, you do you. Unajua mambo za watu wenye wamelala duvet moja.
Hatuingilili.
Hatuingilili.
Weenda babe, usijali.
Imagine you guys are overthinking.
Wow.
Actually, at this point, you're jealous about my relationship.
Oh. Wow.
We are overthinking.
We're jealous.
We are jealous.
Yo. Anyway, to each their own. Mko nasema what do I do?
Sasa kama pole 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 pole, najua nilikuwa nimekuambia tutakuja to meet airport, but kuna deal fulani tumekuwa tukichase for some time now ya wale watu wenye wanakuja kuni finance campaign yangu. So the funny bit is that leo tumepewa green light. So I don't think I'll make it. See you, travel safe. I'll see you. Make sure you tell me when you get home, and I love you.
No worries, babe. Hata mimi nisha change mind. Nimeamua tu kumove in permanently instead.
Oh, you were moving to Malindi?
Hapana babe, don't be silly. Na move in kwa our apartment.
Ai, aje?
Ati kwa nini? Babe, nimereflect nikaona that if every single crisis inatokea nakimbia kutravel ku cool down, we won't grow as a couple. It is in crisis ndio watu huwa wana create strong bonds.
Ah, kamam, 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 ona, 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 ona kamam. Unajua hii sio time ya reflection by the way. Eh? Fanya hivi, you just go for the holiday, cool down your mind and then we can talk when you come back, si ndio?
Babe, sahi ni too late. Juu movers wameniambia ati washafika. Si babe, let me WhatsApp you the account number juu vitu zishaanza kudropiwa. Bye!
Hello, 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 Benta, Benta, Benta. Shit. Excuse me. Excuse me. Can I see for a minute?
Okay.
You're the one, you're the nurse who's dealing with my mom, right?
Yes.
Okay, so I had a request here.
Okay.
Can you just have her stay for the night for more observation purposes?
Okay. So I don't want you to panic. Your mom is actually okay. I've actually checked on her right now. Everything is okay, sir.
Sasa acha nikwambie hayuko sawa. Unajua kuna news, I've just gotten a call from at home. One of my cousins has died.
Yeah.
So hii kitu akisikia itamuongeza pressure zaidi.
So, Apo, I can't help you because you see, I can't hold patients against their will. So I can't help you at all. I'm sorry.
How about that? Iko sawa? Okay, thank you. Hey, mom. Hey. Yenyewe mami, hey, wewe nitakuwa nikikusikia. Unajua venye ulisema asubuhi uende nyumbani, hata daktari ametoka kuniambia hapa saa hii, wewe pressure bado ni kama imepanda. So daktari wamesema wewe ulale leo, alafu wataangalia kama kesho unaweza enda.
Unanisikiliza mtoto yangu? Mimi naenda nyumbani na wewe. Unataka kucheza na akili yangu. Unafikiri mimi ni mjinga?
Ah,
Naenda nyumbani, tunaenda. Sibaki hapa.
mam, si hata wewe ulikuwa umesema bado.
Nimekuambia sibaki hapa.
Pau mwite Paulo anadai kuwa leader mbaya, lakini bila Gen Z historia haiwezi so siri ni kudate Benta.